Kwa sasa hivi BRELA tuko katika mfumo wa ORS na kuna makampuni mengi ambayo yamesajiliwa nje ya mfumo kabla ujio wa mfumo. Na mwaka 2018 ilitoka tawa kwamba makampuni yote ambayo yamesajiliwa nje ya mfumo yauishe taarifa zao katika mfumo wa ORS. Na mwitikio umekuwa mkubwa lakini sio sana. Kwa hiyo tunawahimiza wale ambao bado hawajauisha taarifa zao kwenye mfumo wa ORS wauishe taarifa zao ili kuepukana na penalties ya kutouisha taarifa za kwenye mfumo wa ORS. Maana kama mtu ambaye hajauisha taarifa kwenye mfumo wa ORS ni maana kwamba hafile annual return. Na kutofile annual return kwa wakati kuna penalty ya shilingi 2500 kwa mwezi. Kwa hiyo ni vyema wenye makampuni, wenye majina ya biashara wakauisha taarifa zao kwenye mfumo wa ORS ili kuepukana na hili swala la penalty. Huu mfumo ni mfumo wa kimtandao ambapo taarifa za kampuni zinakuwa kwenye mtandao. Na huu mfumo umerahisisha, umekuwa rafiki na rahisi kwa wafanyabiashara na wenye makampuni, kwa kuwa sasa hivi hakuna haja ya kwenda ofisini BRELA kufanyaje kusajili kampuni au kuomba taarifa kampuni, bali ni wewe kuingia kwenye simu janja yako au kompyuta yako ikiwa na bando, basi unapata huduma zote za na BRELA unazipata kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo mfumo huu ni rafiki na umeondoa ule urasimu wa kwamba sio lazima mimi nitoke Mwanza kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kusajili kampuni, au sio lazima nitoke Mwanza niende Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya annual return. Kwa hiyo niko Mwanza hapa na kompyuta yangu na bando langu, naweza nikafanya annual return na nikapata majibu yangu hapa hapa nikiwa niko Mwanza. Cha kwanza, ili mfumo huu ukisearch tu kwenye mtandao kwenye linki ORS inakuja, au kama inakuwa kuna ugumu basi tembelea kwenye website ya BRELA www.brela.go.tz, then utakutana na mfumo, utakutana na mifumo, utachagua mfumo wa usajili. Ukishachagua mfumo wa usajili pale utabidi uingie ili uweze kucreate account ambapo utapatiwa username na password ambayo itakuwa ndio ufunguo wako kuingia kwenye mfumo wa ORS. Kwa hiyo ukishaingia kwenye mfumo ule sasa pale unafanya huduma yoyote ambayo unataka kufanya, aidha huduma ya usajili makampuni, huduma ya uishaji, huduma ya usajili majina ya biashara, huduma ya leseni, huduma ya trademark, huduma ya service mark, hata leseni za viwanda pia unaweza kuomba kupitia mfumo huu wa ORS. Kwa hiyo ni rahisi na unaeleweka kwa jamii na kwa watumiaji wote. Tunawahimiza wateja pamoja na wadau mbalimbali kufika katika banda letu kwa siku hizi zilizobaki mbili. Kama wana shida yoyote kuhusu majina ya biashara au makampuni au alama za biashara au leseni, wafike hapa tuweze kuwahudumia pamoja na kuwapa mwongozo mbalimbali kuhusu makampuni na majina ya biashara. Tunategemea kwamba maonyesho haya yatawasaidia sana yatawasaidia wakazi wa Mwanza, na pia nahisi pia yamewasaidia, nahisi pia yamewasaidia kwa kiasi kikubwa, maana wengi wao walikuwa na changamoto kuingia kwenye mfumo na tumewaelekeza namna gani kwenye mfumo. Kwa hiyo nadhani maonyesho haya ni chachu na kwa wale ambao hawajafika basi waweze kufika na kupata huduma mbalimbali ambazo tunazitoa hapa.